E bana, mambo vipi? Naitwa Mr. RJ. Katika video hii naenda kukuelezea bei za droni au nitazungumzia droni za bei rahisi, na tukizungumzia droni za bei rahisi tunazungumzia bei za shingapi exactly. Nitaenda kukuambia leo kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiulizia kuhusiana na bei za droni, kwa sababu droni ni ndogo, wengine wanawaza maybe inaweza kuwa inapatikana kwa shilingi 100,000, wengine shilingi 50,000, maybe wengine shilingi 200,000, wengine shilingi 300,000, wengine milioni na kadhalika. Kwa hiyo leo nitaenda kukuweka wazi kuhusiana na swala zima la bei za droni, na wewe mwenyewe utaamua sasa kulingana na bajeti yako na aina ya droni na shughuli unayotaka kufanyia ni ununue droni ya bei gani. Bila kupoteza muda, kama unahitaji droni kwa ajili ya shughuli yoyote ambayo ni serious, aidha wewe ni muuza viwanja, unataka wewe unachukulia site, kama wewe ni fundi ujenzi unataka wewe unachukua shoti za site unapiga mapaa, kama wewe una shughuli yoyote ya kiwango cha chini tuseme ambayo inahitaji drone, yaani tuseme kwamba kwa ujumla wake kama unahitaji tu drone ambayo tu ina uwezo at least ule minimum, hakikisha una bajeti at least around shilingi milioni 1, kwa sababu watu wengi sana wamenipigia simu na kuniuliza kuhusiana na drone hizi ambazo zinapatikana kwa shilingi 150,000, 200,000, zipo na zinauzwa, lakini ukweli tu ni kwamba ukinunua drone ya shilingi 200,000, shilingi 150,000, hapo umepigwa, isipokuwa labda kama umenunua kama pambo au kama kwa ajili ya kuchezea kama mtoto mdogo. Lakini kama wewe una activity ambazo ni serious, unataka uwe una capture viwanja, unataka uwe una capture mapaa, wewe ni fundi, unataka uwe unaenda site una capture, wewe unataka uwe unafanya video, music video, si video za harusi, hakikisha bajeti yako inaanzia shilingi milioni 1. Na drone zipo makampuni mbalimbali, lakini kampuni ambalo ni superior. Unajua kila kwenye simu mfano tuna iPhone, tuna Samsung, makampuni mengine, lakini pia humo humo kuna Tecno, kuna Itel. Sasa makampuni yametofautiana. Kwa upande wa drone, kampuni ambayo na recommend ni DJI, ndio wamejipambanua sana kwenye utengenezaji wa drone, na drone zao wanazotengeneza nyingi ni high end, kwa maana ya kwamba zinaye uwezo mkubwa sana wa kushuti, lakini pia uwezo wa kustabilize. Kwa hiyo sasa nikwambie tu kwa ufupi wake ni kwamba ukinunua drone ya shilingi 250,000, kwanza haitakuwa na GPS. Kwa hiyo maana yake haiwezi kuhava, haiwezi kuganda hewani. Kwa hiyo muda wote itakuwa ina drift. Upepo ukija unaisukuma. Kwa hiyo itakuwa ni completely useless kama unataka kupiga picha au kuchukua footage kwa maana ya video clip. Lakini pia hiyo drone ya shilingi 150,000 haitakuwa na kamera nzuri. Kwa sababu haitakuwa na kamera nzuri, yani kamera yake bora upige picha na Tecno Pop 2 itatoa picha nzuri kuliko drone itakayopigwa na picha itakayopigwa na drone ya shilingi 200,000. Kitu kingine, drone hiyo ya 150,000 au 200,000 itakuwa haina 3 axis gimbal. Drone kama haitakuwa na gimbal, na muda wote tukumbuke haina GPS, kwa hiyo itakuwa ina drift na shake, hutopata picha au clip yoyote ambayo ni usable. Lakini pia kwa upande wa transmission technology, drone nyingi cheap zinatumia tu wifi kulink kati ya simu pamoja na nini na drone. Sasa wifi unajua haiwezi kuwa stable katika umbali mrefu, kwa hiyo hautapata pia hata ile live feed ya kueleweka. Sasa naenda upande wa pili, kwa mtu ambaye sasa wewe unahitaji drone, una shughuli yako ambayo inahitaji drone, drone kabisa ambazo ni za beginner. Kwa upande wa drone, at least budget yako ikae kwenye milioni 1 hapo. Na drone ambazo nitazitaja baadhi ya drone ambazo zinapatikana sasa hivi kwa bei ndogo, kuna ma Phantom 3. Phantom 3 imetoka mwaka zimetoka zamani kidogo, yani ndo drone za kwanza kwanza kutengeneza, yanapatikana sasa hivi kwa bei ndogo, unaweza ukalipata kwa hata kwa laki kadhaa tu nalinunua. Kuna Phantom 4 zipo pia, yapo sasa hivi yanapatikana kwa bei ndogo, lakini hayo ni yale madroni makubwa. Tukizungumzia drone hizi za zenye foldable arms tunazungumzia Mavic. Mavic zenyewe zimeanza kutengenezwa mwaka 2017. Kuna Mavic, Mavic Pro, Mavic Pro 2 na kadhalika. Sasa ambazo unaweza ukazipata kwa bei ndogo, Mavic Air. Mavic Air ni kadroni ambako kametengenezwa mwaka 2017. Kana obstacle avoidance, kanapiga shoti nzuri at least. Kanapiga shoti nzuri, unaweza ukapata kwa bei ndogo tu milioni 1 na change kadhaa hapo na kapata. Lakini pia kuna mini ya kwanza, kuna mini 1, mini 2, sasa hivi kuna mini 3, kuna mini 3 Pro hadi kuna mini 4 Pro. Sasa katika hiyo series ya mini pia ile mini 1 ilikuwaga na nini?
Ilikuwaga na bei tu ndogo, around milioni 1. Kwa sasa hivi ukipata used unaweza ukapata hata kwa laki, laki kadhaa kule kuelekea milioni. Kwa hiyo kikubwa tu bajeti yako ichezee kwenye milioni 1 hapo. Lakini pia kuna drone zingine, kwa mfano Mini 2 ndo hapo inajitawala kwenye kati ya hapo milioni 1 mpaka milioni 2, ipo pale, haivuki. Unapata combo hapo, manake inakuwa na betri tatu na accessories zingine kama propeller guard na kadhalika, na zile propeller kama propeller. Lakini kuna Mini 2 SE ipo pia hapo kwenye hapo hapo katikati hapo. Lakini pia kuna DJI Spark. Spark hiyo imetengenezwa siku nyingi kidogo, lakini bado inaweza ikakufaa kuliko droni nyingine yoyote ya kampuni lingine lote. Sasa tukiachana na DJI kuna makampuni mengine lakini sio famous sana kwa upande wa drone. Kuna Autel Robotic, kwa hiyo na drone zao nazo ni nzuri pia. Kwa hiyo unaweza ukazipata, lakini sana sana watu ambao wamejipambanua vizuri kwenye mambo ya gimbal pamoja na drone ni DJI. Kwa hiyo nakurecommend ili usije kujuta baadaye, hakikisha umepata drone ya DJI. Kuna makampuni mengine kama Hubsan Zino, kuna kampuni lingine kama Skydio. Kwa hiyo kuna makampuni mengi, lakini kampuni ambalo ni the best kwa upande wa drone ni DJI. Kwa hiyo ukitaka drone yoyote nzuri, nunua drone yoyote ya DJI kama bajeti yako sio kubwa. Lakini kama bajeti yako ni kubwa, basi unaweza sasa ukaanza kuangalia kwamba je, kwenye drone za DJI ipi ni nzuri. Sasa ambapo tunazungumzia ukishavuka milioni 2 pale na kuendelea kwenda milioni 3, utakutana na Mavic Air, Mavic Air 2. Sasa ni mwanzoni nitaja Mavic Air, lakini tukishavuka bajeti ya milioni 2 kwenda milioni 3 pale tutakutana na Mavic Air 2. Ni drone ambayo ni amazing, inashuti fresh, kwa hiyo unaweza ukaitumia sasa hata kufanya music video, unaweza ukaitumia hata kwenye harusi. Lakini pia hapo hapo katikati ya milioni 2 na milioni 3 utapata Mini 3 Pro. Ni amazing drone. Ina sensor kubwa, inafanya low light performance vizuri kwa sababu ina aperture 1.7. Hapo kuna Mini 3 Pro, lakini pia hapo hapo kwenye milioni 2 mpaka milioni 3 tunaweza tukapata used ya Mavic Air 2S ambayo sasa kama ukiweza kuipata hiyo itakuwa amazing kwa sababu ina shoot 5.4K video, lakini inafanya pia D-Log M, ina vitu vingi vizuri amazing. Tukitoka hapo sasa, hapo kati ya milioni 2 mpaka milioni 3 tunazungumzia kwa watu ambao ni semi professional, yaani professional hiyo drone anaweza akaitumia, lakini pia amateur anaweza akaitumia hiyo drone. Kutokea kwenye milioni 3, tunaanzia milioni 3 mpaka milioni 4 pale tunakutana na Mini 4 Pro, utaikuta pale. Lakini pia Mavic Air 2S bado tunaikuta pale ikiwa combo au ikiwa mpya, kwa hiyo tutaikuta hapo hivi. Lakini pia kuna Mavic, lakini kuna tukitoka sasa hapo kwenye milioni 4 kwenda milioni 5 kuna Mavic Air 3, kuna Mavic Air 3 pia utakutana nayo pale. Lakini pia tunaweza tukakutana na Mavic 3, unaweza kukutana na Mavic 3 Classic pale. Kutoka milioni 5 kwenda milioni 6 unaweza kukutana na Mavic 3 Cine ambayo ni monster kwa upande wa drone. Lakini kama wewe bado bajeti yako inakuruhusu, kuna Inspire 3. Ukiachana na Mavic 3 Cine, ukitoka hapo unakuja kukutana na kitu kama DJI Inspire 3 the Monster ambayo unaikuta kwa dola 16,000, dola 16,000, almost kuelekea kwenye milioni 40. Sasa hapo ni wewe na upepo wako, kwa hiyo inafanya sinema vizuri. Lakini kama wewe ni professional yule wa kawaida, sasa tunazungumzia hapa, tushatoka kwenye watu professional, tunazungumzia ma expert. Anatumia nini? Anatumia DJI Inspire. Lakini kwa mtu professional yeye atatumia nini? Atatumia Mavic Pro Cine. Lakini semi professional ambaye yupo katikati pale, unatumia Mini 3 Pro, unatumia Mini 4 Pro, lakini unaweza ukatumia pia Mavic Air 2S, unaweza ukatumia pia Mavic Air 3S. Sasa hivi imetoka Mavic Air 3S, ni amazing drone, ina kamera mbili na telephoto lens na wide angle lens. Lakini kama wewe wazo lako ni kuown drone na unataka uitumie kwa serious business, achana na mindset za kununua drone ya 200,000 au 300,000. Utainunua na hela zako zitakuwa zimepotea, yaani haitakufaa kwa chochote. Hela zako zitakuwa zimepotea, utainunua, utakaa nayo, labda kama wewe unapenda kucheza cheza kama mtoto utakuwa unaifurahia. Otherwise, apart from that, that is the trash. Kwa hakikisha unaweka bajeti yako vizuri. Kama una shilingi 300,000 tayari, una shilingi 200,000 tayari, ichange change ifike milioni au ikaribie milioni hapa, alafu anze kuwatafuta masellers wa kamera na drone. Unaweza ukapata used, unaweza ukapata used nzuri. Hata ukipata Mini 1 it is good for you.
Lakini usipoteze hiyo 200,000 yako au 300,000 yako kununua uchafu wa drone. Asante. Isipokuwa sio uchafu, labda kama wewe unataka kuichezea kama toy, ya haitakuwa uchafu, itakufaa. Lakini kama unataka serious business with drone, make sure weka bajeti yako kuanzia hapo sasa na kuendelea.